Alright. Asante sana basi watazamaji, huku tunakuja kulianza picha letu tena style moja maridadi, ikiwa basi ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, ndugu brother mpenzi mtazamaji, huku tunakuja kulianza picha letu ikiwa kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Asante sana. Moja kwa moja hadi upande wa China, sehemu ambayo basi imetulia zaidi watazamaji, sehemu ambayo basi imetulia zaidi watazamaji, watu wanaishi kwa amani. Lakini wakati huu mtazamaji, kulitulia ndio, lakini kuna shida na ambao iliweza basi kusumbua wanakijiji area za eneo hili sha. Kwanza ni kwenye picha The Water Monster. The Water Monster ndilo title la sinema letu mtazamaji. Kwa hivyo mtazamaji, kuna mnyama fulani ambaye inaitwa Water Monster, na hii mnyama ambaye inaitwa Water Monster hakika iliweza basi kuangamiza watu wengi sana, zaidi ukipenda ni wavuvi. Mwanzo hapa ndani ya maji tunacheki tuna mili za watu, mifupa za watu na ambao basi waliweza kuangamizwa hao wavuvi shasha. Cheki maneno, na bado hiyo Water Monster iko huku, ikiwa basi ni kwenye ruti za introduction mwanzo mwanzo wa sinema. Asante sana, cheki maneno. Basi mtazamaji, hapa nao juu ya maji tunapata basi jamaa fulani akiwa na mtoto wake, jamaa fulani akiwa na mtoto wake. Cheki maneno, jamaa fulani akiwa na mtoto wake pale. Huyu mtoi jina lake ni Shusheng, jina lake ni Shusheng. Na Shusheng pale basi alikuwa anahisi vibaridi baridi. Cheki maneno, Shusheng alikuwa anahisi vibaridi baridi, kumaanisha basi anaona hali si nzuri hata kidogo siku ya leo. Cheki maneno, anaona hali si nzuri hata kidogo siku ya leo. Mwanzo akicheki mbele yake anaona kitu ambayo ni nyeusi. Mtazamaji, anaona kitu na ambacho ni nyeusi. Kwa hivyo akaambia babake, basi dadi, tafadhali twende nyumbani. Cheki maneno, akaambia babake, dadi, tafadhali twende nyumbani. Lakini babake akamwambia, nini mbaya mtoto wangu, wewe ni mwoga leo kwa nini? Nasikia vibaya leo dadi, tafadhali twende tu nyumbani. Fanya haraka tuende nyumbani. Wewe ni mwoga kwa nini? Tangu lini kwa hivyo mwoga? Tangu lini kwa hivyo mwoga? Sawa, babake akaendelea kuvua samaki. Lakini babake aliamua basi kuruka ndani ya maji pale kucheki basi nini ambacho basi namstua mtoto wake. Asante sana. Babake akaruka ndani ya maji style kama hiyo. Haya. Basi naye kijana wetu Shusheng alipokuwa akicheki basi kando yake, huku anacheki around kando yake, kumbe ile mnyama ambaye ni water monster ikachomoa kichwa. Cheki, ile mnyama ambaye ni water monster ndio yeye ikachomoa kichwa. Kijana wetu akashtuka, dad, dad, nimeona kitu dadi, dadi, nimeona kitu ndani ya maji imechomoa kichwa, dadi, nimeona kitu. Cheki maneno, akaanza kita babake, lakini mtazamaji, kuna water monster. Lakini babake akarudi. Nyimba mtoto wangu, babake naye alirudi na nyasi, huko asema mtoto wangu ni nyasi ilikuwa tushtua. Ni nyasi ilikuwa tushtua hapa, usijali, ni nyasi ndio ilikuwa tushtua. Hapana dadi, nimeona kitu ambacho ni nyeusi huko mbele yetu. Kitu ambacho ni nyeusi huko mbele yetu ndio nimeona. Ai, hakuna kitu, ni mimi pengine umeona kichwa yangu. Pengine umeona kichwa yangu, lakini mtoto akudanganya. Cheki maneno. Lakini kidogo hivi basi kukaanza kuchomoka mabubbles. Cheki maneno. Kukaanza kuchomoka mabubbles, kumaanisha hapo kuna kitu hapo basi kama samaki. Kwa hivyo mwenzetu akaamua kukidunga, cheki, akaamua kukidunga style kama hiyo, akadunga samaki. Na jambo ni kwamba ile samaki aliyodunga haina kichwa. Cheki, ni samaki na ambaye haina kichwa. Sasa swali ni how come samaki ambaye haina kichwa itoe bubbles? Kumaanisha ndugu brother wapenzi mtazamaji, kuna water monster. Cheki maneno, kuna water monster, na kwa hakika water monster ili hapa basi kuwasosi wenzetu, kuwa kula wenzetu maskini. Kwa hivyo kile water monster kikaanza kuwazunguka zunguka, unaweza kadhani ni racing boat inapita, lakini ni water monster kinapita pita. Cheki maneno, kinapita pita style kama hiyo, kinawazunguka, kisha inataka basi kuangusha ile bota. Cheki maneno, inataka kuangusha ile bot mtazamaji. Cheki maneno, wenzetu wakiwa pale walishtukia ni mwanzo ile bot inataka kuangusha maskini mzae akiwa ni kijana Shusheng. Water monster ikapiga ile bot style kama hiyo, maskini mzae akaanguka ndani ya maji.
Cheki maneno, mzae akaanguka ndani ya maji. Da, chunga sana. Lakini water monster kinamkujia nataka kumsusi mwenzetu maskini. Mzae, chunga sana maskini. Akaanza kuogelea pale aokoe maisha yake. Asante sana. Lakini kijana akachukua kamba akamshika babake, kisha baba shikilia kamba. Asante sana. Kisha akaanza kuvuruta na kamba. Asante sana. Asante sana Shusheng. Wakarudi tena kwa bot. Lakini bado mtazamaji, ile water monster iko na nia ya kuangamiza. Kwa hivyo ikashikilia ile kamba, ikaanza kuvuruta. Cheki. Ikaanza kuvuruta ile kamba. Cheki maneno, ikaanza kuvuruta ile kamba, lakini sasa this time round mwenye ndani ya maji ni Shusheng maskini, kijana Shusheng mtoi akaanguka ndani ya maji maskini, lakini akashikilia na babake. Mtoto wangu wewe sitakuacha, kuja hapa. Akamsaidia mtoto wake, dad saidia, dad saidia, asante sana. Akamsaidia sana kama Shusheng, lakini bado wakakujiwa kisha wakapigwa tena mtazamaji. Cheki maneno, ile bot ikafanya somersault, wote wako ndani ya maji. Cheki, wote wakaanguka ndani ya maji. Na hapo ni basi water monster ikakuja mbio mbio, cheki maneno, kikaanza kuja mbio mbio, inataka kuwasusi maskini wenzetu. Cheki maneno, sasa ikabidi mzae achukue kijana wetu Shusheng amrushe ndani ya bot before apatikane, lakini yeye kwenda kupanda akakamatwa kuja hapo maskini mzae akasusiwa. Cheki maneno, akukamatwa akasusiwa kumalizwa. Dada dada. Lakini mtazamaji, kila ambacho kinaonekana ndani ya maji ni damu. Cheki maneno, ni damu iliweza kuonekana ndani ya maji. Babake Shusheng ni kuisha maneno asaaga dunia. Cheki maneno, niliona Shusheng alikuwa tu ni babake peke yake, mamake aliweza kufa wakati kitambo sana, alikuwa babake. Sasa yeye ameweza kubaki peke yake. Cheki maneno, ikawa ni huzuni kwake. Mwanzo hii water monster imeangamiza watu wengi, wavuvi wanga wanamalizwa style kama hiyo. Alafu kile water monster ikaamua basi kuja kwa kijana wetu, ndio hiyo inataka kumshtua kijana wetu. Nyam, nyam, nyam. Lakini bahati ya Mwenyezi Mungu, ndugu brother wapenzi mtazamaji, mwanzo hii ilikuwa ni ndoto ambayo kijana wetu Shusheng alikuwa akiota. Mwanzo already alishakuwa mtu mkubwa na alishapitia yote. Mwanzo kile water monster ilimwambia kijana wetu Shusheng inangoja akuwe mtu mkubwa, at least hakuna nyama nyama kwa kichwa. Mwanzo kile water monster wanga inataka kichwa za watu. Kwa hivyo kijana wetu already alishakuwa mtu mkubwa Shusheng. Na hapa kuna beshte kwa jina la Sili East. Sili East ndio beshte wake wa kiti cha kwanza, ni kichokopai huyo. Asante sana. Lakini ukichikiza basi kijana wetu wanga anakuwa na stress. Mwanzo ile ndoto wanga namshtua. Cheki maneno. Ile ndoto wanga inamshtua kijana wetu Shusheng. Cheki maneno. Huku naye kijana huyu akatokea pale kwa jina la Kasin. We Kasin ni mbana wewe. Ah, nyewe unakatanga sister yangu. Kwa moja mwetu wanga nakatia sister huyo Kasin. Na hapa kukachomoka hapo basi spokesman wa village elder. Spokesman wa village elder. Na hapo tukana kwa mwingine kwa jina la mjamaa mwingine hapo, mvuvi ambaye aliweza kuvua samaki. Huko anauliza hii samaki inaitwa aje? Ni samaki kubwa sana. Hii samaki ni kubwa sana. Akaambia uliza village elder. Unajua mimi nimeona mengi. Hebu uliza hiyo swali. Hii samaki inaitwa aje? Sio niulize Wajaluo. Wajaluo watakwambia jina hiyo samaki. Sawa, acha niende basi. Jamaa kama kwenda kuuliza Wajaluo. Haya, alright. Ikawa ndivyo basi. Haya, asante sana. Na huyu ni village elder akiwa na spokesman. Wanga wanafanya kazi hapa pamoja. Asante sana. Cheki maneno, ndio viongozi wa hichi kijiji. Kila kitu kifanyika, kama wanataka kusolve problem, wote watu wanga nakuja hapa kwa village elder na ku solve problem. Asante sana. Naye Kasini alikuja kapita Nili, na hapa ndipo tapata babake Kasini, jina lake ni Bacha. Huyu jina lake ni Bacha, alikuwa anauza pale nyama ya nguruwe. Na vile jina alikuja kapitia Arisnoili. Asante sana. Na huyu Bacha kumbe ako na binti mrembo, jina lake ni Sianglang. Huyu binti jina lake Sianglang. Lakini vile akadai, hata kama ni mzee, huyo mwanzi ameweza. Hata kama ni mzee, lakini huyo mwanzi ameweza. Haya, Bacha akashindwa. Mpaka wazee wanakukatianga siku hizi. Mpaka wazee wanga wanakunoki siku hizi. We, Sianglang, usiende mbali sawa? Na wale wazee wa siku hizi wanakuanga hivyo. Naona mambo, naona mambo. Haya, jina lake ni Sianglang huyu manzi. Asante sana. Na hapa tunapata mpaja mwingine kwa jina la Glasses. Glasses sana yeye anapenda kuandika poem, kurecite poem. Asante sana. Mimi nataka, acha nikwambie, mimi nataka kuwa mtu wa poem. Na kumbe Sianglang akiwa hapa, jamaa wetu alikuja akamtembelea. Cheke. Jamaa wetu alimtembeleanga. Ni aje Sianglang? Wewe unanishtua kwa nini wewe? He, pole pole, nilikuwa nimekuletea zawadi. Surprise, akampea zawadi. Cheki. Zawadi ambayo ni bot. Jamaa akamwambia nakupenda sana.
Mpaka mimi naweza kununulia hata bot. Siku moja nitakuja nikununulie bot yako. Haina hakika naipenda. Sanglang akadai anaipenda hiyo bot. Unaipenda? Ndio naipenda, iko fiti. Kumbe babake kukuja akamwambia jamaa wetu jificha. Na sitaki ni uonekane na mimi. Kwa nini jifiche? Babake ndio huyo. Unafanya na mtoto wangu wewe? Akamficha jamaa wetu. Hebu fungua hiyo nguo. Haya. We kijana, unafanya nini na mtoto wangu? Hebu kuja hapa we kijana. Kuja hapa we kijana. Sasa father in law, ati father in law. Hiyo nini? Ah, nilikuwa nimekuletea kitu, nyama choma. Nyamchom. Ati nyamchom. Sitaki nyamchom. Hebu toka hapa. Nja bacha atakangi basi wanaume karibu na mtoto wake. Cheke maneno. Atakangi wanaume karibu na mtoto wake. Haya, na wewe uchunge sana wanaume. Jamuna akapita hapa. Haya. Kumbe naye kufika hapa akapatana na Bobo. Mama fulani ambaye sasa hajaipata bwana. Ni mama lakini hajaipata bwana mtazamaji. Cheki maneno. Ni mama na ambaye hajaipata bwana lakini anakupenda sana wewe. Acha nikwambie nakwanga nimekukufia zaidi. Ati umenikufia. Ndio nakwambia kweli, nakwanga nimekukufia zaidi. Ah, wewe tafuta rika yako, tafuta rika yako ndio akupende. Hapana, mimi nakwambia, unajua mimi si rika yako, tafuta rika yako akupende. Ati nini? Hiyo nikaona nitusi, hata kwenda kabisa, hata sikutaki. Kwenda wewe. Haya, naye jamaa Silista kuja kafika. We, unakachenga siku hizi mashosho? Hapana, sio hivyo, sio hivyo. Sawa sawa. Kumbe naye ripoti kafika pale kwa wanakijiji kwamba na kuwaiti basi mtazamaji, kuna mtu ambaye aliweza kuuawa na water monster. Kumbuka mtazamaji, water monster bado haijaisha. Bado water monster iko na water monster inataka basi kuangamiza watu mtazamaji. Cheki maneno. Bado water monster ilikuja ikaangamiza huyu mvuvi. Wa, cheki maneno. Water monster bado nataka basi imeangamiza watu. Na vile Shera alikuja kadai sasa hii ni kama tumetenda dhambi sana. Kwa hivyo tunapaswa kutubu dhambi zetu. Cheki maneno. Tunapaswa kutubu dhambi zetu. Mwanzo wewe kumbuka last time uliweza kutubu dhambi zako. Kumbuka last time yenye uliweza kutubu dhambi zako. Kwa hivyo ni kama sisi ni watenda dhambi. Tunapaswa kutubu dhambi zetu. Lakini jamaa wetu wanga anajua kila kitu, anajua vizuri hii mnyama iko, hii water monster iko. Lakini sponsor anakuja kwambia vile Jeda, huyu jamaa amekatwa shingo. Inaweza kuwaje ni Mungu anaweza muua? Inaweza kuwaje? Ndio wanawaambia Mungu, kuna Mungu wengi sana. Kuna Mungu wa maji, Mungu wa land. Kwa hivyo tunapaswa kutubu dhambi zetu. Tafadhali tutubu dhambi zetu. Mimi nimeona mengi. Wacha niwaambie. Mimi kama mzai nimeona mengi. Ha? Haya, mja kiongozi ni kiongozi tu, akisema kitu watu wengine wataamini. Lakini Bacha katokea pale, Bacha akadai, wewe mzai wacha ujinga. Unasema ati ni Mungu amemua. Hakuna kitu kama hii. Ni mnyama ambaye imemua huyu jamaa. Cheki maneno, ni mnyama. Mungu hawezi akula mtu kichwa. Silina adai, kai, wacha nione sinema. Sinema ni kali sana. Jamaa tena aliondoka. Kumbe naye hapa tunapata huyu kijana kwa jina la Kasin. Kasin ako hapa. Kasin akamwambia jamaa wetu, enda nyumbani. Toka karibu na maji uende nyumbani. Sawa, nitakuja, nitakuja, we wenda. Lakini kile kadaki kapotea ndani ya maji. Haya. Kile kidaki kilipotea ndani ya maji. Sasa Kasin akashindwa. Kwani daki inapotea kwa maji ama ilipeperuka saa ngapi? Alright. Na huyu jamaa alikuja akamwambia Sianglang manzo wake, shikiza. Kumetokea danger. Ni kwamba mtu ameuawa, mtu amekulwa kichwa. He, na lakini vile jana anasema ati ni Mungu, ati tunapaswa kutubu. Hai, lakini mimi najua hii mnyama. He, haya, sawa sawa. Lakini kumbuka Sianglang ako na wasiwasi ataka babake aweze kumpata na jamaa wetu wakiongea. Babake anasanga vibaya sana. Unajua ni vile nakupenda lakini sitaki babanga nikupate. Kwa nini sitone huko nje tuone? Hapana, sitaki kutoka kwa nyumba. Babanga ataleta shida, ataleta noma. Hawe kuja. Hapana, jifiche, babangu atanipata. Jificha. Babanga atanipata na wewe. Kumbe babake alikuwa anakuja. Jificha raka. Akajificha chini. Ha. Alright. Kujificha chini babake naye akafika. Sawa sawa. Babake kufika mwanzo alikasirika sana vile Elda. Akauliza mwanzo wetu, we, wapi Kasin? Brother yako? Kasin ako wapi? Si alikuwa anacheza. Ati alikuwa anacheza. We ndio mtafute haraka bana. Nasikia kumetokea ati water monster inakula watu alafu unamwacha. Na ni kweli kicha Kasin alikuwa anacheza karibu na maji. Alikuwa akiwinda manyonde. Cheki maneno. Alikuwa akiwinda mandege, madak za maji. Cheki maneno.
Manzo wetu akaanza kumtafuta Kasin, lakini Kasin kajanja akaanza kutoroka. Cheki, anachukua fea, kisha fea aliangapa anaanza kuchukua, kisha anataka kutoroka. Kasin akomtaa. Ndio huyo akachukua fea akatoroka. This time round alikuja akatarget hii duck kwa maji, akakitarget vizuri, lakini kwenda kuipiga kikapotea, kikamezwa na maji. Cheki, kikamezwa na maji. Sasa akashindwa, haya haya, kwani duck inaweza mezwa na maji siku gani? Haya, naye Kasin akaamua kuingia ndani ya maji kucheki nini ambacho meza hiyo duck. Mwanzo alidai nyama choma yangu mtanipea, nyama choma yangu lazima nitakula. Akaingia ndani ya maji kucheki nini ambacho kiko ndani ya maji, kutafuta hii duck sasa, kumtafuta duck, lakini itabidi chungi sana Kasin mwanzo uelewi kama na eti kuna water monster, na kwa hakika alikamata mkia yake water monster. Cheki, akaingisha kidole akashika mkia yake water monster. Cheki, haya, hii ni nini? Hii ni nini kwa hapa? Akashika mkia yake water monster. Haya, kwa nini Black Mamba? Wewe sema tu Black Mamba. Mtazamaji, hiyo ni mkia yake water monster, na amini usiamini, Kasin ako kwa hatari. Mwanzo Kasin sidhani kama utatoboa. Wewe Kasin, wewe maskini mtoto wa bacha. Kwisha. Kumaanisha basi Kasin already alishadedeshwa, alishamalizwa na kile ki water monster. Mwanzo hiyo jioni babake akaanza kumtafuta, Sianglang akaanza kumtafuta Kasina. Kasina uko wapi? Kasina uko wapi? Kasina. Maskini brother yake manza wetu already alishauawa, wanamtafuta lakini hawampati. Cheki maneno, wanamtafuta kina wetu Kasin lakini hawajampata. Na kumbe Chokopai Sile East akiwa pale alikuja akapata mwili yake Kasin, kumaanisha Kasin already alishakufa. Bro, hebu cheki pale, ndio ile mwili yake Kasin. Guy, Kasin alishauawa mtazamaji. Cheki maneno, ndio mwili yake Kasin iko ndani ya maji. Wa, na hii babake aliweza kupata. Guy, mtoto wangu oi. Kasin uko wapi wewe? Kasin acha ujinga, acha kujoke bana Kasin. Haya, semeni hapo, lakini walisikia Kasin alishakufa. Mbona babake alianza kulia, mtoto wangu, mtoto wangu, my own son. Cheki maneno, manzo na hivyo akafaint. Cheki maneno, manzo wetu akafaint. Bro wangu amekufa nikwisha. Akafaint. Sianglang. Haya, na hivi vile jela akatokea pale akadai, guy. Yaani hii Mungu hakika ako serious. Huyu Mungu ako serious. Mna hata Mungu anaweza mpaka mtoto. Hakika tunapaswa kutubu dhambi zetu. Tunapaswa kutubu dhambi zetu. Mwanzo ni kama Mungu amekasirika na sisi. Kwa hivyo nataka tuombe Mungu wa land aweze kuambia Mungu wa maji atuache. Kwa hivyo wakaandaa sherehe pale ya kuomba Mungu. Cheki, wakaamua kuchezea Mungu yao, kumwimbia nyimbo na kumuomba, kumwabudu Mungu yao. Sheshi maneno. Nakumbuka waombangi Mungu wa mbinguni, wanaombanga miungu zile michongo. Cheki maneno. Asante sana. Kwa hivyo wakaanza kuimba, waga Mungu tunakuomba sana uweze kutusamea dhambi zetu, sisi ni watenda dhambi, ambia Mungu wa maji aweze kutusamea. Haya, wakaanza kuimba style kama hiyo hadi Asili East anaenjoy sana, hata mimi naenjoy hiyo wimbo, lakini jamaa ameboeka, akaambia wewe Asili East unaimba ndio, imba ndio, lakini sikatai imba, lakini village elder ni chizi, hakuna Mungu anaweza ua mtu. Haya, hakuna Mungu anaweza ua mtu. Haya, ndio hiyo sasa village elder wanamuabudu Mungu yao, cheki Mungu yao. Alright. Lakini alikuja akaambia Silist jamaa wetu pale, akaambia Silist, sikiza, wewe omba Mungu. Nakupenda sana Silist, lakini nataka uchunge sana, sawa? Mwanzo tuko kwa hatari, tuko kwa hatari sana. Tuko kwa hatari sana. Tunapaswa kujichunga sana. Asante sana. Sasa ni wakati wa kuomba Mungu, wa kutubu dhambi zetu. Kwa hivyo watu tuweze kuomba Mungu. Lakini right on time Bacha akakungilia huku akiwa na hasira, akapiga ile Mungu teke. Cheki, akasema wacheni upuzi. Hakuna Mungu anaweza ua mtoto wangu. Haya, hakuna Mungu anaweza kaua mtoto wangu. Cheki maneno. Mnasema ati Mungu mtoto wangu? Hakuna Mungu anaweza mtoto wangu. Kai, umefanya makosa kubwa. Haki Mungu nisamehe tafadhali. Ati Mungu akusamehe, wacha ujinga wewe. Wewe kwa makosa unapiga Mungu teke, wewe utachomwa. Wewe mtoe hapo, mtoe hapo. Ikasemekana tolewa hapo mtazamaji. Alipiga ile Mungu teke. Sasa vile Eda alitoka lazimu. Haki Mungu tafadhali akuomba Mungu. Kama ni kukula watu, ukule huyo, lakini sio sisi.
Huyu amekufanyia makosa kubwa. Maskini babake manze wetu amekamatwa. Acha nimsaidie, acha nimsaidie. Haya, manze wetu huyu anashindwa. Maisha gani haya? Maisha gani haya? Manze anashindwa wewe. Babake already alishauawa. Tena yeye babake, brother yake aliweza kuuawa, babake naye akakamatwa michizi. Na alikuja kwa pale Lejelda, aki Mungu na kuomba. Huyu jamaa amefanya makosa kubwa, lakini on behalf of him nimekuomba msamaha katika jina lako. Amina. Na alikuja akamwambia bale spokesman wake, sikiza spokesman, huyu jamaa amefanya makosa kubwa, kwa hivyo angaliwe sana. Aiza kapiga Mungu teke tumwachilie. Cheki maneno. Aiza kapiga Mungu teke. Lakini teke kidogo, kumbe jamaa vile aliachiliwa alikuwa chizi bacha, hadi alienda ndani ya maji akaanza kulipua maji huku anatafuta water monster. Cheki, ndio huyo analipua maji huku anatafuta water monster, na anaambia unaona kijiji, toka hapo ndani ya maji utauawa. Toka ndani ya maji wewe bacha, toka. Hakuna sitoki, lazima ni revenge ya mtoto wangu. Haya, lazima ni revenge ya mtoto wangu. Wewe tokea, wewe water monster, tokea. Cheki maneno, analipua maji sasa kama hiyo. Lakini jamaa wetu wanga anajua kila kitu. Jamaa wetu wanga anajua kila kitu. Lakini jamaa chizi ilibidi wana kijiji wamfunge hapa. Kwa hivyo akafungwa. Cheki maneno. Bacha alifungwa na ikasemekana leo utalala hapo usiku, hautaachiliwa. Haya, alifungwa style kama hiyo. Na yeye spokesman akamwambia manzetu, sikiza Sanglang, endu chungi babako, umlete chakula hapo, mwanza atahisi njaa, lakini lazima atalala hapo usiku, mwanza amechizi, sina otherwise, lazima nifuate orders kutoka kwa village elder. Kwa hivyo endo mchunge. Haya, manze wetu akaenda kumchunga babake. Asante sana. Lakini unajua Bacha anaelewa zaidi, na kama kuna mtu ambaye Bacha anaweza elewana nayo ni jamaa wetu. Mwanzo jamaa wetu anaamini hapa basi kuna water monster. Yeye pia mtoto wake akasosiwa huko, ana wish angekuwa hapo amsaidie mtoto wake, lakini it was too late. Bacha ni aje? Mtu ambaye jamaa wetu anaweza elewana nayo ni huyu Bacha na jamaa wetu Shuisheng. Ukakaambia wewe usijali, hii kitu iko, lakini itabidi ukae hapo tu. Alright, asante sana. Huko anaambia basi we usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Na alikuja akamwambia mwenzi, tusikiza, usijali, siku moja nitapata kurevenge mtoto wangu. Jambo tena akaondoka. Ile jamaa wetu wakati wa zamani babake aliweza kuuawa, na bado wanga nakumbuka mambo kama hayo, mambo kama hayo wanga namkujia. Asante sana. Mwanzo kufika pale kama hapa alianza kukumbuka wakati moja akiwa na babake. Cheki maneno, alianza kukumbuka wakati moja akiwa na babake. Babake alimpenda zaidi akiwa mtoto mdogo sana, huku babake alikuwa anamtaka zawadi, dadi anampenda sana. Unasikianga like father like son, ile vitu anafanyanga ni za babako. Kwa hivyo basi kijana wetu Shuisheng alimkopi sana babake na alimpenda sana babake. Huku anamcheki, baba wewe ni mzuri sana. Na bado wanga nakumbuka mambo yote haya, vile babake alimfunza hadi kulenga shabaha, kutumia mikuki na kulenga vitu. Cheki maneno, alikumbuka yote. Babaka alimpea promise, wewe utakuwa hero katika kijiji chenu, siku moja utakuja kuokoa kijiji chenu wewe Shuisheng. Akamfunza kulenga na mikuki. Asante sana. Na babaka akafurahi sana, I'm proud of you son, nakupenda sana mtoto wangu, like father like son, ninakupenda sana mtoto wangu. Alright. Lakini yalishapita. Mwanzo Waswahili husema yaliyopita sio ndwele, tugange yajayo. Alright. Asante sana. Na alikuja pale kwake Bacha na akamwambia Bacha, mimi ni tu nikaa wewe, niko na huzuni na ningetamani kurevenge. Hata mimi niko hivyo. Hai, mtoto wangu lazima nirevenge. Haya, anaenda noma pale. Lakini ilisemekana Bacha ataweza kulala hapo usiku. Bacha ataweza kulala hapo usiku, mtazamaji. Kwa hivyo akiwa pale ametulia uoi, anatulia uoi, anawaza na kuwazua. Kumbe kidogo hivi, kidogo hivi water monster ilikuja. Na ile Bacha amefungwa. Kwa hivyo haiwezi akafanya kitu. Water monster ikafika upande wa ndani, makosa tena makubwa. Cheki maneno, water monster iko upande wa ndani. Akaanza kusakita tembea. Chuku chuku. Tuku tuku. Kuna kitu natembea sana kama mtazamaji. Cheki maneno. Ai.
Kuna kitu inatembea chapa chapa. Chapa chapa. Anashinda nini mbaya inatembea hivyo? Ai, Bacha akaanza kushtuka. Ai, hiyo ni nini? Maskini Bacha. Water monster iko mtaa inatembea tembea. Choko choko choko. Maskini Bacha. Ai. Haya, akatulia tena. Lakini water monster ndio hiyo ikapita. Iko pande juu. Ai. Sasa akaanza kuongea. We ni nani? Ama hiyo ni nini? Cheki maneno. We ni nani unanikujia? Sema ama we ni mtoto wangu Sianglang, ni wewe? Lakini sio Sianglang, ni water monster. Mwanzo idai, ukileta nyenyenye kula kichwa. Leta hii kichwa yako smart. Ah, yes. Maskini Bacha, hamnyamnyam akasusiwa maskini Bacha akamalizwa. Naye mwanzo wetu Sianglang kuletea babake chakula asubuhi alishindwa, kwani babangu ameka kichwa aje? Bwana ameinamisha kichwa chini. Akakaribia. Dadi, umeka kichwa aje? Dad, lakini ametulia. Wacha afike hapa aone babake ana kichwa. Kai kai, ndalishtuka. Maskini babake already alishamalizwa. Maskini manze wetu akaanza kulia. Wasaidia wana kijiji oe, saidia, kumetokea disaster. Sasa vile tena akadai, unakumbuka jamaa alipiga Mungu teke. Kwa hivyo hata Mungu wa magic akamua. Wewe, ndio, ni kweli. Hatufai kusumbua Mungu wetu. Sio na kijiji tunauawa. Vile jelda tafadhali tupete ruhusa tu atafute mnyama tuiue. Lakini vile adai, hii ni Mungu. Ni Mungu. Tunafaa tuendelee kutubu. Ai. Lakini jamaa akamwambia wewe sikiza vile jelda, unasema ati ni Mungu. Hakuna Mungu anaweza ua mtu. Hakuna Mungu akaweza kuua mtu. Mwanzo mimi nakumbuka wakati mmoja nikiwa mdogo, babangu aliweza kuvamiwa. Hapana. Vile akadai mimi siwezi wapea ruhusa. Amweze mkaondoka hapa muende muue mtu. Mtakufa nyinyi nyote. Haya, kumbe right on time anataka kuingilia. Aha. Manze wetu Sianglang huku akiwa kwa hasira. Cheki maneno. Manze alikuja akamuomba village elder. Cheki maneno. We Sianglang, mwambie huyu village elder asikie. Babaka aliuawa aje? Si kichwa ilikatwa, si ndio? Mbona hii Mungu anapenda kwa kichwa? Hakunanga kitu inaweza Mungu anaweza kuwa kichwa mtu hivi. Tafadhali village elder, please. Tupete ruhusa tuweze kuangamiza hii mnyama. Maana tukikaa hivi hata we mwenyewe unaweza kuja kusosiwe. Mwambie hivyo, spokesman, mwambie hivyo village elder, mwambie hivyo. Yaani kama mzee asikiangi. Hapana, nimekataa. Nimekataa. Hamutaenda mkaua mtu. Tutaenda. Nini? Next jamaa achomolewa hapo. Jamaa achomolewa hapo. Haya, maskini. Sasa Sianglang akashinda uoye. Ninatamani ku revenge. Bro zangu ameuawa, babangu akauawa, mi pia nikabaki hivi. Hapana. Cheki maneno. Lakini vile jana akaenda noma, mimi sitakubali muende kwa maji. Amwezi mkaenda mpigane na Mungu. Hey, hiyo mnakosea Mungu heshima. Cheki maneno. Hiyo mnakosea Mungu heshima. Haya, nyakati za usiku siku bado. Huku jamaa alikuja kwake Sianglang. Jamaa wetu, hey Sianglang uko hapo? Oi, uko hapo Siang? Cheki maneno. Akaambia niko hapa. Na Sianglang alikuja kaka peke yake. Huko adai mimi nasikia kujiua. Hakika mimi nasikia kujiua. Nasikia kujiua hakika. Lakini akaambia jamaa wetu sikiza, usijiue. Hakuna haja ujiue. Cheki maneno. Hakuna haja ujiue. Lakini mwanzo natamani mimi nasikia kujiua. Maisha imekuwa magumu aje? Babanga kauawa, bradhanga kauawa, nitafanya namna gani? Anashindwa huyu manze wetu. Aish. Sasa mimi ni yatima. Lakini mtu akamwambia wewe sikiza Sianglang, siwe ni kama mimi tu. Mimi nimeshazoea. Lakini wewe at least umezoea, mimi wewe umezoea. Mimi imefanyika leo. Just imagine ile mchungu niko nayo kwa tumbo yangu. Nasikia tumbo yangu inanguruma tu, nasikia uchungu. Nasikia tu uchungu mbaya mbovu. Lakini akaambiwa, nasikia kujua. Yule akamwambia we usijue. Unajua nakupenda sana. Ukijua nitabaki na nani? Kumbuka uko na mimi. Hakuna jiue. Tutaanza familia yetu. Tutaishi pamoja, tuanze familia yetu, tuweze kuishi kwa amani. Ndio. Lakini bado sitasahau wazazi wangu. Sitasahau babangu. Sitamsahau babangu. Hiyo ni kitu mimi siwezi sahau. Hakika one day naomba siku moja hakika nikikamata hii mnyama nitaua na mimi nitajiua. Hapana, wewe usijiue wewe usijiue. Achilia mimi. Wewe usijiue. Unajua watu wangapi wanakuhitaji dunia?
Usijue. Tangu lini mwanakijiji akajiua hivi? Hapana, usijue. Hakika kasi nyinyi, kama si nyinyi mimi ningejiua. Alright. Kama sio wenzetu hakika manzi angejinyonga. Ikawa ndivyo basi jamaa alianza kukumbuka vile anampenda manze. Ukana imagine manze ajiue. Iya, hapana, hapana. Manze nakumbuka wale wapendwa wote. Ai, hapana. Hizi kakuwa hivyo. Alright, mpaka nakumbuka hapo basi Kasim vile aliweza kuuawa. Babake huyu Bacha vile aliweza kuuawa. Ai, hapana. Hii water monster nayo imezidi. Vile vile akakumbuka wakati mmoja vile babake aliweza kuuawa akiwa mdogo. Cheki maneno. Anakumbuka yote jamaa wetu. Anaomba hakika. Babanga aliniambia nitakuwa hero. I wish ni save hii kijiji. I wish. Cheki maneno. Asante sana mtazamaji. Anakumbuka bado basi hayo yote yaliweza kufanyika hapo zamani, yote aliweza kutenda hapo basi zamani vile alifunzwa, lakini jamaa wetu aliona enough is enough. Hataendelea kuketi, hataendelea kusimama, hakika lazima atafute silaha yake, na lazima atatafuta namna na jinsi ya kuua hii mnyama. Kwa hiyo alianza kutengeneza silaha, cheki. Akaanza kutengeneza silaha huku ana sketch. Akaanza kutengeneza silaha mwenzetu na akamita Sili East. Wewe tuko ready? Ah, chakula iko ready hapa ndani. Wewe sema tu chakula. Mimi niko na haja kuwa hii water monster na sitamsikiza village elder. Nitaenda kutafuta mbogi. Asante sana. Nitaenda kutafuta watu wengine waungane na mimi na tuue hii mnyama, na nimeapa hii mnyama nitaiua mimi. Mimi mwenyewe nitaiua. Kwa hivyo akaanza kupractice, akaona iko fiti. Hakika nitaiua. Yes, list na fia kubwa. Yeah, hata mimi nitaipiga hivyo. Nitaipiga hivyo, naona aje? Sawa, uko fiti. Sasa twende tutafute mwenye meli. Wanahitaji meli. Kwa hiyo wakakuja kwa jamaa fulani kwa jina la hapo basi ukipenda Big Strong. Jamaa fulani kwa jina la Big Strong anakuwa harusi ile. Na wanga anakuwa na meli. Kwa hivyo akakuja nyumbani kwake. Hey, Big Strong, uko hapo? Cheki maneno, wakakuja kwake Big Strong. Asante sana. Ndio huyo Big Strong ako pale. Big Strong oya, kamu. Kumbe Big Strong ako na meli. Haya, mabeste ni aje? Guy, hey, leo umekuja kutembelea. Lakini akamwambia wewe sikiza Big Strong, nimekuja tu kuomba msaada. Tafuta, tunahitaji ile meli yako tuweze kuinganisha. Kwa hivyo walikuja wakatafuta meli, wakaona meli iko fiti na ile meli ni ile za kuharibika, lakini wakadai tutaweza kuifix, tutaifix na tutaenda kupigana. Sawa, ndio lazima tuifix bana. Mimi naungana na nyinyi bana, mimi niko sawa. Kwa hivyo tafute wenzetu akina basi ukipenda akina Samshu wote wakuja waungane na sisi, akina Gong wote wakuja ungane na sisi. Kwa hiyo wale machokopai wengine wanapanga samaki ndio hao akina Samshu wakiwa na Gong wote wakakuja. We mabeste oya, tuko kwenye vita sasa. Alright. Lakini wanakijiji wote walitokea pale ikiwa village elder. Lakini village elder hakutaka kitu kama hii. Ukanawaita, wewe wacheni ujinga, hamwezi mkaingia ndani ya maji bila ruhusa yangu. Oya, tokeni hapo. Cheki maneno. Lakini jamaa wetu already alishatafuta maji, alishatafuta boat. Na yeye manze wetu ndio yeye akakuingililia. Asante sana. Ukanambia wewe Sianglang, wacha ujinga, huwezi kuwa kwa maji. Ukakabeba kisu. Hii kisu itachinja hiyo water monster. Hii kisu itaweza kumchinja water monster. Alright. Na yeye hapo basi right on time wenzetu wakakuingililia. Asante sana, akiwa na kikosi chake huku akiapa hakika hii water monster tunaikamata na tuiue. Asante sana. Huko driver mwenyewe ni pale ukipenda basi Big Strong ndio mwenye meli. We Sianglang, kuja tu join. Niko hapa oya. Shuishenge, huyo ni wewe, ninakuja. Lakini vijana akamwambia wewe, nawe umesema ingia kwa maji bila ruhusa yangu. Akamwambia wewe mzee tulia, mzee tulia. Wacha tu deal na hii mnyama sisi peke yetu. Sio wewe unapigana. Lakini nimekwambia uweze ingia kwa kingdom ya Mungu. Hapana, hii si Mungu. Hii ni mnyama mbaya ambayo tunafaa tuangamize. Haya, vijana analeta noma pale. Lakini jamaa wetu aliapa lazima ataweza kuiwa. Ukanaambia sikiza, hii mnyama imeua watu wengi. Hii monster Imeua babake huyo manze, brother yake huyo manze, bacha ameweza kuangamizwa, wavuvi wengi sana. Hamuoni hiyo? Mpaka siku hizi pesa ina reduce ya kuuza samaki. Hatutaikula samaki juu ya hii mnyama. Just imagine. Kwa hivyo lazima tuiue. Hata mimi wakati nilikuwa mdogo, babangu alivamiwa. Sisi tulivamiwa kwa maji, lakini nilisurvive. Kwa hivyo kusurvive si ati imaanisha utasurvive tena round 2. Inamaanisha unafaa ujichunge zaidi. Utafute namna. Na niko na wenzetu hapo, hata akikaa tu statue hapo, usijali. Ha? Niko na wenzangu na mimi nimeapa hii mnyama lazima tuiue. Kwa hivyo natamani kama mnaweza ungana na mimi. Sawa? Kama mnaweza ungana na mimi, watu wanakijiji, tafadhali kujeni. Na hakika basi ile maneno ilimuingia watu. Iliwaingia wale watu. Oya, tuko wengi. Haya, tuko wengi. Tunahitaji watu wengine. Cheki maneno. Asante sana. Lakini pale hapo basi watu walikubali, wakaona wenyewe wanasema ukweli. Hatutaendelea kuishi hivi. Hatutaendelea kuketi hivi. Kwa hivyo pale yule jamaa wa movie akiwa na glasses, jina lake ni glasses, wakachomoka pale glasses. Akiwa na huyu jamaa wakachomoka pale. Asante sana glasses. Wakadai hata sisi tunaungana nyinyi. Asante sana. Maridadi. Kwa hivyo wakadai sana wakati wa kwenda kwa vita. Alright. Walikuja wakajipanga pale. Asante sana. Jamaa akapanga, akadai sasa ni kuweka mitego kwa hii maji.
发的这么神，
Ni kuweka mitego alafu kuikamata hii water monster. Lakini hawana habari kwamba hii water monster ni kama binadamu tu. Mwanzo ni water monster ambaye kinajua kung fu. Water monster ambaye kinatumia akili, ni ki-Chinese, water monster Chinese. Lakini wakaanza kuweka mitego huko, wameweka tunyama tunyama hapo kwa hizo chuma. Lakini nikawa wanaipa tu chakula. Haya. Alright. Sasa ni kuikamata bas. Mimi niko na mkuki yangu, lazima tuiue. Haya, jamaa akadai hiyo tutaishika. Na tukiikamata tutaiua. Sawa? Sawa, msiogope. Alright. Kwa hivyo nataka kuingoja. Asante sana. Wakacheki. Kumbe naye hapa kuna ile glasses wanga anaandikanga poem. Anaandikanga mwanzo wetu kwamba nampenda. Ai, nakupenda kama sukari. Kama ningekuwa na nyumba kubwa ningekununulia. Mimi nakupenda sana. Hakika wewe ni mpenzi wangu wa roho. Wakaanza kusoma ile leta yake ambayo mwanzo angefaa asome. Lakini wakaanza kumchekelea. Hasa wewe utapenda na nani? Wewe utapenda na nani? Haya. Mwanzo akafika. Kwani yeye si mwanaume mnamchekelea? Eh? Yeye si mwanaume mnamchekelea? Akiandika barua, si hata yeye ni mwanaume ako na njia ya kujitetea kwangu. He, hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Mnata jam, akamwambia wewe wenyewe wacheni kucheka ovyo ovyo. Lakini ujamaa je, wanaandika barua aje? Tangu nakapendwa. He. Hihihi. Tangu nakapendwa hivyo. He. Si ndio wanaume bana. He. Wachana mtu kaa glasses anaandika barua, kwenda. Wewe na wewe unachekelea nani hapo? Wakaanza kucheza cheza pale. Jamaa akamwambia haya, mnacheza kwa nini? Wase. Alright. Wacheni ujinga bana, mnacheza cheza na tuko kwenye mission. Asante sana. Na alikuja kapata manze wetu pale woye. Akamwambia manze uko ready? Tunangoja hii mnyama tuweze kuikamata. Asante sana. Akamwambia salama usijali. Tuko na wewe hapa. Alright. Na tumeshaika mitego na hizi mitego zitaweza kumkamata hii mnyama shasha. Lakini walingoja wakangoja wakangoja kwa mnyama kuji. Huyu mnyama akuji. Kwa hiyo mmoja wao akaamua kuruka ndani ya maji cheki. We, mnasema ati kuna water monster. Mimi si water monster. Iko hii water monster iko. Iko. Haya. Lakini jamaa anadai, wacha mimi niruke ndani ya maji niweze kuangalia kama iko. Cheki maneno. Jamaa akaanza kucheki. Na niko na njaa. Kidogo chuma moja ilishikwa. Chuma moja ilishikwa. Lakini water monster ilikula tu ile kanyake. Kula kinyake kikacha chuma. Kweli tayari kuidunga, tuidunge, lakini kuvuta wanavuta wanavuta wakapata ni chuma tupu. Cheki, ni chuma tupu. Wavute wavute, lakini hakuna kitu. Kumaanisha imeikula. Cheki maneno. Ah, shit. Hii mnyama ni kajanja aje. Lakini ngojeni kidogo, mnyama iko mtaa. Lakini kichokopaya karuka ndani, cheki. Huyu kichokopaya karuka ndani. Haya, akadai we. Akajifanya amesusiwa. Ah! Wacha niwaambie, hii mnyama iko hapa. Hakuna water monster nyinyi mna waste time. Akaambia toka hapo ndani ya maji utakulwa. Akajifanya anasusiwa. Akajifanya, kai wewe nakula wewe saidia. Akajifanya.
Hiyo ni kujua mtazamaji, akatokea tena cheki. Aha, nimewadanganya. Lakini this time round alisosiwa ya ukweli cheki. Alisosiwa ya ukweli, huko anaambia toka hapo kwa maji, hakusikia. Lakini this time round alisosiwa ya ukweli. Cheki. Damu ilionekana ndani ya maji. Kumaanisha alisosiwa ya ukweli. Haya, alisosiwa ya ukweli. Damu ndio hiyo juu ya maji. Wenzetu akajua bas, hii mnyama iko mtaa, tuikuwe ready shasha. Tukuwe tayari kuiangamiza. Asante sana. Cheki maneno, tukuwe tayari kuiangamiza. Mwanzo ndiyo kichwa yake jamaa. Na water monster kikachomoka kwa maji. Cheki maneno. Water monster. Ah, yes yes. Haleluya. Nimekuja tena. Maskini kikaanza kwa kuta sasa. Cheki maneno. Chungeni sana wenzetu. Water monster ikaanza kuwavamia sasa. Ai, wasee kuweni ready sasa. Kuweni tayari. Acha kopae naye anazunguka zunguka pale. Water monster iko mtaa, chungeni. Ikapita na mtu mmoja cheki. Kama akapitanishwa maskini. Haya. Wakona hapana huyu jamaa. Maskini guy nasosiwa kichwa. Jamaa kana hapana utasosi kichwa, akarusha mikuki. Cheki mno, rusha mikuki lakini kinaondokea. Haya. Kinaondokea. Jamaa ah, yes yes. Am nyam nyam nyam. Ah, wewe sikuli. Wai wai wai. Wewe sikuli. Am nyam akaisosi. Jamaa akakasirika sasa. Ai, sitakubali kusema mtu mwingine. Akarusha mikuki lakini ni water monster ambaye kinajua kung fu. Kinajua kung fu. Kwa hivyo kuidunga ni ngumu, cheki maneno. Kuidunga ni ngumu. Jamaa akaanza kukimbisha kisha akarusha mikuki pale lakini kina miss. Kina miss. Wala la, kinaondokea. Cheki maneno, kikajificha tena. Chunga. Chunga. Cheki maneno, kimejificha tena mtazamaji. Haya, nila kijificha kina time mtu. Lakini mtaka guess, hii water monster iko upande wa juu. Kwa hivyo ikiwa upande wa juu maskini manzetu chunga utadungwa. Manzetu anakujua lakini mtaka kataa, hapana, huyu hapana. Huyu hapana kula. Yes yes. Ndio hiyo water monster. Amnyanya. Yes yes. Ukileta nyenyenye kula kichwa. Ukileta nyenyenye utakulwa kichwa. Aku. Mimi ni water monster. Tupia mikuki, mikuki lakini kina miss. Cheki, kina miss ni mdeadly. Haya, ndije mtaka kuikuta. Pata dunda lakini jamu yetu maskini jamu mtaka pigwa teke. Wenzetu pata kofi. Wa, kinajua vita. Wa, Filisna pale na mikuki kubwa lakini wapi? Tupanisho upande wa pili maskini wanavamiwa. Naye hapo basi ukipenda Big Strong ngangana pale maskini wakakamata wote wakaanza kuundwa. Kai, kinajua kung fu. Ah, nyenyenye. Akona manzi wetu. Ah, wewe ni mrembo sana. Ah, yes yes. Lakini mtu nikataa wewe hapana huyo. Huyo hapana shikwa. Akagongeshwa upande wa ndani. Wa. Cheki maneno. Wewe uko sawa Shushen? Ah, niko fine. Niko fine. Cheki maneno. Chungeni sana. Lakini kumbe water monster kikaenda upande wa juu tena. Kilienda upande wa juu. Na jamaa akajua vizuri hii water monster iko upande wa juu. Sisi akaingia. We, water monster tokea nitakupiga, we nitakugonga. Lakini jamaa akajua vizuri hii water monster pale imejificha iko upande wa juu. Kwa hivyo ikiwa upande wa juu, mimi na yeye naeka mikuki vizuri kisha kukidunga, cheki. Weka mikuki kisha toka hapo. Akakipata. Ndio hiyo. Ah, unajuaje? Kuja hapa. Akaanza kuvamia tena. Wala la, kuivamia tena. Ah, yes yes. Bado nitawakula. Kuja lakini akapigwa, cheki. Alikamatwa na Sili East miguu. Akaambia wasee kujeni muidunge. Kujeni. Akapatwa teke ya kichwa. Asante sana. Ai, bado. Lakini jamaa akachukua kipost kisha kichapa na kipost. Pata moja ya kipost ya kichwa. Asante sana. Ikarudi tena upande wa pili. Ai, hapana. Kamata na net. Wakachukua net kuikamata. Lakini water monster kiko na nguvu maskini chongine sana. Kinataka kutoroka sasa. Wakaanza kumshika na mkia. Wacha kichwa. Ai, wachini kichwa lakini kikatoroka. He, kilivamia kiona hapa hapana, kikatoroka mtazamaji. Asante sana. Jamaa alidai hakika ningeua. Kiko na bati kimetoroka. Mimi ningeangamiza. Na hiyo ndio tunaitanga round 1 wa vita. Lakini bado hatutulii. Mwanzo wenzetu walikuja weka mitego. Na wakamwambia Samshu, sikiza we Shamshu, wewe nataka uende uichokoze, sawa? Na uchunge sana Samshu. Wewe uende uichokoze, juu ogopangi. Kwa wewe uende uchokoze, lakini sisi tuweke mitego. Chiki maneno. Tujifiche hapo na nyumba tukieka mitego.
Haya, huyo akamwambia Samshu, Samshu enda. Asante sana. Samshu akaenda. Haya, Samshu akadai enda kuichokoza. Alright. Na yeye wenzetu wakabakia pale, wakadai mtego nataka kuweka ni kuikamata na hata toboa this time. Hata toboa. Samshu naye ndio huyo. Hai, hata kama ni mwoga lakini tafadhali ujue we mimi ni mwoga. We water monster ujue mimi ni mwoga. Ningetaka niko na zinga kwa mikono. Kwa hivyo ujue mimi naweza kupiga risasi. Kwa hivyo nataka tukue mabeste. Mimi ni mwoga kidogo. Akameza uoga. Tuendelee. Akaanza kukimbia, anasikia kitu namkimbia na nyuma. Kitu namkimbiza upande wa nyuma. Ai, nini hiyo? Kimbia kimbia kimbia. Akafika hapa. Lakini Shamshu kufika hapa akachange akili yake, akaona hapana. Nikiita itakuwa ni noma. Kwa hivyo kitu nitafanya ni kuiabudu, ni kuiomba aniache, atuache. Kwa hivyo Samshu, water monster uko wapi? Ndio hiyo mimi. Nyam nyam. Ukileta nyenyenye kula kichwa. Cheki, ikaanza kupita pita siku kama hiyo. Naye Samshu akaona hapana, hakuna haja kuichokoza, wacha niiombe. Hakika wewe Mungu wa maji. Hata village elder anasemanga wewe ni Mungu wa maji. Wewe ni Mungu wa maji. Mimi kama Samshu ninakuomba uweze kutusamia dhambi zangu. Kama mimi nimekuja kuwa rafiki yako. Mimi ni beshte wako. Kuinuka, kuinuka. Ukileta nyenyenye kula kichwa. Na amekwambia mimi ni Mungu. Maskini Samshu akamalizwa. Kai. Samshu akatambarizwa. Na yeye water monster kanaye sali ni kwenda kuchokoza wanakijiji, lakini akina habari kwamba Christ ameshaweka mitego. Akaanza kuchambia mbio ile kiwota monster, kikaanza kuchambia mbio, wa kina kuchambia mbio, lakini wenzetu wako inade kuruka pando ndani, akapata hiyo ni mitego tu. Ah, hiyo ni scarecrow. Ah, nyenyenye, inataka kanyama, inataka nyama, inataka nyama, yes. Lakini kupiga kelele, kumbe ile mtego iliwekwa ni ya kusikiza kelele. Kwa hiyo jamaa wetu akasikia kelele, akajua basi wase tukue ready. Bas, wakaanza kufunga milango na madirisha. Asante sana. Funga milango na madirisha. Ah, mnanifungia kwa nini? Lazima niwakute. Akaanza kutupia mamitego, mamikuki, lakini kinaondokea kiko fiti. Cheki maneno, ako fiti mbaya mbovu. Asante sana. Ako fiti mbaya mbovu. Alright. Lakini kuna kudungwa akamiss. Cheki miss. Wala la. Na hiyo monster kabisa ile nini mtego mwingine kisha kuja, lakini anaziondokea zote. Anaziondokea zote. Si, Glasses maskini akiwa pale akamvuta kuja hapo. Najificha kwa nini? Mbona ajificha maskini Glasses? Ai ai ai. Hii mnyama mbaya sana. Akona manze wetu. Ah, yes yes. Lakini tupia mishale, tupia mishale na mikuki, lakini kinaondokea kiko fiti mbaya mbovu makosa. Kiko fiti mbaya mbovu makosa. Ah, yes yes. Ninataka nyama. Ninataka nyama. Ruka ruka, lakini wapi? Cheki maneno, kinataka nyama, lakini kuna pale kimeongojewa. Kuna pale kimeongojewa. Ah, nyenyenye. Akashika mikuki. Kuja hapo, unarusha nini? Wacha kurusha mikuki. Kuja hapa. Gai wewe maskini sili East. Ah, yes yes. Tumia wengine lakini kuruka pando pili pale juu. Ruka pando juu. Ninataka nyama. Yes yes. Mwenzetu rusha ile mtego kisha kwenda kufunikwa, akaishikilia. Hakuna nguvu. Cheki maneno. Hakuna nguvu. Jaribu kuweka mtego mwingine akapatwa moja. Asante sana. Cheki maneno. Ah, wewe. Yes yes. Unajificha hapo kwa nini? Toka hapo maskini unataka rushwa. Wewe wacha kujificha. Ah, kai kuna kachungulia, unachungulia nini? Maskini. Cheki maneno. Yes yes. Nitawasosi. Lakini kuna pale kimeongojewa, jamaa wetu akatokea. Wewe sasa wastamansa ondokea hizo. Akaanza kuziondokea zile mishale. Asante sana. Ondokea. Lakini jamaa akajua pale wewe pale nimekungojea ni hapa tu. Nifuate. Ndio hiyo. Pata moja kisha toroka. Toroka, toroka. Akafungiwa. Akafungiwa mtazamaji. Hiyo ndo plan yake jamaa wetu. Akakifungia kile kiwota monster style kama hiyo. Asante sana. We ametuvamia mbaya. Kai. Lakini Ice Robbers wameweza kuikamata. Na alifungiwa hapa mtazamaji, bwana hawezi akachomoka. Na yeye wanakijiji walikuja kuicheki, kuiangalia mnyama ndio inasemekana ni Mungu. Ai, haiwezi kuwa Mungu hii. Ai, ninakaa aje hii mnyama? Sawa sawa. Jamaa wetu amesha accomplish mission yake, ameshamaliza. Hey, akamwambia wewe Shusheng umefanyaje? Unaona Shusheng ni mnoma. Shusheng ndio mwanaume.
Alikuja na hii idea akakikamata. Alafu mlikuwa mnataka kukataa. Si ndio hii hapa? Hele, hii si Mungu bana, hii ni mnyama mbaya. Nimekuwa ikiua watu. Kwa hivyo naomba tuitusi. Si tunanyanga matusi. Yale matusi yote ambayo umeweka kwa tumbo yako, nataka utapike leo kimtusi nayo. Hii mnyama si Mungu. Kwa hivyo ningetaka muitusi au mnaja wana kijiji. Kwa hivyo lazima tushangilie Shusheng. Shusheng ni mnoma. Tushangilie Shusheng wasee. Wangapi wanasema Shusheng ni wabaya? Waseme hoi. Tutakubali. Tuitusi. Tuitusi mnyama. Wanataka kuitusi mnyama. Hii water monster. Ndio hiyo mnyama nimeshamaliza, nimeshaikamata. Mnasemanga ni Mungu. Wewe Shusheng uko fiti. Wanasema Shusheng ni mnoma, waseme oe. Oe, Shusheng ni mnoma. Asifiwe, asifiwe sana. Shusheng akaanza kusifiwa. Jamaa akafurahia. Asante na asante, nimekubali. Shusheng ni mnoma, yeye ndio mwanaume sasa. Alikuja na hii idea. Na sisi tuitusi hii mnyama. Mjinga, kala ng'ombe, mbafu, umelaniwa, hati amelaniwa. Matako. Alright. Lakini vile jina alitokea pale akadai, amwezi mkasema hii mnyama laniwe. Huyo ni Mungu. Unafanya makosa kubwa, nini Mungu? Akaambia hapana, hii si Mungu. Hii si Mungu. Lakini vile anadai pale, huyu ni Mungu. Amwezi mkasifanyie huyo Mungu. Cheki maneno. Umefanya makosa kubwa. Wewe Shusheng hata unafaa utubu dhambi zako. Hala. Sasa akitua sisi sote. Akaambia nimeshaikamata ndio hiyo Mungu unasemanga. Kwa hivyo anaweza uawa. Hapana, tuwezi kuiua. Huyu tunafaa tuombe msamaha. Tuiache. Ufanye makosa kubwa. Sisi ni gani? Haki wewe Mungu wa maji. Haki wewe. Sasa angalia vile umefanyiwa. Sijafanya hizi makosa mimi. Mimi kama mzee nimeona mengi. Lakini akadai huyu mzee ni kama amegoroka akili, kwa hivyo tumwachilie aombe peke yake. Kwa hivyo na kijiji wakaamua kuchomoka wamwache. Hai, sisi tuende zetu, ni kama huyu mzee amegoroka akili kidogo. Kwa hivyo sisi tuende zetu. Akikulwa asitulaumu. Kwa hivyo wasee, sisi tuende zetu. Hiyo ni kweli, tuende zetu, tuende zetu kwa shughuli zetu. Wasee wakaondoka. Asante sana. Lakini village elder yeye alibaki pale akisema ati huyu ni Mungu. Kwa hivyo akaanza kuitubu dhambi, kuomba msamaha. Lakini spokesman akadai akamwambia Shusheng, umefanya kazi nzuri. Umefanya kazi nzuri na pongezi kwako. Hongera kwako. Asante sana. Ha? Mwanzo sitakubaliana sana. Mwanzo village elder akanaleta noma. Kanadai ati yo hii ni Mungu. Kwa hivyo na kama lazima nikubali na yeye. Lakini kumbuka in quotes ninakubali. Hai Mungu nisamee dhambi zangu. Huyu mzee ni kama ako sawa. Kwa hivyo si tumwache. Mnaonaje? Mnaonaje? Lakini mwanzetu angetamani sana hii mnyama iwawe. Iwawe. Mimi nimeshamaliza kazi yangu, mimi naondoka. Lakini juu ya kazi nzuri mtazamaji ambayo jamaa aliweza kufanya, wanakijiji walikuja wakaandaa sherehe kubwa. Sherehe kubwa. Wase lazima tukule. Mimi kama basi ukipenda big strong, lazima tukule. Mimi nilikuja nikaleta meli. Kwa hiyo mimi ni mwenye meli. Kwa hivyo lazima tukule na tushibe. Mimi ile baba akafika. Kai, mimi sinanga bwana. Kwa hivyo mimi naweza kuja ni sherehe ke na wewe. Unaonaje? Unajua mimi si rika yako. Tafuta tu rika yako. Hapana, mimi ni rika yako. Angalia na kutengeneza supu tamu. Naye sponsor kadai, we, cheers, cheers, tusherekee, tujibambe, tukunywe, tushibe. Ndio kikunywa na kunywa kitu kama pombe ya kulewa. Wakaanza kulewa. Haya, na hii jamaa wetu akiwa pale na manze walikuja kubonga. Asante sana. Wanakijiji wanasherehekea upande wa pili pale, lakini wao walikuja kubonga. Ukakwambia basi sijui ni mbana huyu village elder. Lakini jamaa wetu this time alikuja akamwambia manzi wetu kwamba nampenda. Ninakupenda zaidi. Shusheng, ni kweli unanipenda? Si ndio, si mimi nakupenda sana. Mimi nakupenda hata sisi nikakuacha. Mimi nakupenda na nimepanga maisha yangu vile tutaishi. Hawe kwenda kusindanganye. Sema ukweli, unanipenda? Unaweza nioa? Si ndio, si naweza kuoa? Mimi sikuchezei. Sikuchezei walai, sikuchezei. Mimi naweza kuoa, ngoja uone. Nitakuoa. I promise you. Haya, manzita atakai kuchezewa.
Wewe naomba tu tukubali kuwe bibi yangu. Sawa? Nataka tukue na watoto wetu, tukue na familia zetu. At least mtu aniite baba ama daddy. Hata mimi nasikia hivyo. Tuko na nyumba yetu, tuishi pamoja. Sisi sote ni mayatima. Keve ingekuwa poa mayatima yote wakioana, tukiwe pamoja. Tuko na watoto wetu at least. Na Musa alikubali yenyewe, so long as hautani umiza roho, so long as hautaniumiza roho, mimi nakupenda na nimekubali utaweza kunioa. Asante sana. Lakini ni mauchungu kwa kina Glasses. Mwanzo mwenzao aliweza kuuawa. Ule Chokopai aliweza kuangamizwa. Mwenye alitoka ndani ya maji pale akidai hakuna water monster. Ni alikuwa best hawa. Lakini aliweza kuangamizwa. Hata nani Samshu. Samshu vile vile aliweza kuangamizwa. Cheki maneno. Naye alijaa moi. Kai, huyu mwanzo namwandikianga kibarua. Kumbe Glass nikumbuka anapendanga manzo wetu. Na kina mumanga sana jamaa wetu akipendana na huyu manzo wetu. Kwa hiyo akadai mi barua nimerarua. Akaambia wewe tafuta demu mwingine, usijali, wewe tafuta demu mwingine utapata. Mwanzo Glass andikanga manzo wetu barua. Wanga nampenda, lakini sasa manzo wetu kwa vile akona mtu mwingine. Naye kumbe vile Jelda alikuja akaomba hadi akalala. Aki Mungu, mimi naomba mpaka nalala. Nalala nikiomba. Lakini Silista akatokea pale Silist. Cheki maneno. We mzee, uko sawa? We, acha nitusie mnyama kidogo ndio niende nilale. Silist akakuja pale. Asante sana Silist. We, what a monster. Wewe ni matako. Wewe ni ng'ombe. We ate nini? Na kinamsikia mtazamaji? Ewe ni matako nyenyenye. Nitakuwa fuck you man, fuck you. Haya, kina mtusi. Cheki maneno. Kalia hapo. Haya, kuitusi kuna itusi, lakini kinasikiza maneno mtazamaji. Ile siku itakuja ku revenge. Naye kumbe hapa basi Big Strong alilewa. Ah, Kai, wacha nikupeleke wewe ulale. Kuja nikupeleke. Ah, wewe ni rika yangu, wewe kuja, wewe ni rika yangu, kuja. Hai, mimi nimepata bwana. Twende, twende, twende. Wakaondoka. Ah, nyie endeni mkatengenezane huko. Haya, wakaondoka. Silista ni kichokopai bado. Na ajabu ni kama wanakijiji wengi walilala. Walikula wakashiba, wakakunywa pombe, wakalala. Na ni makosa. Wamelala wengi na ni upande wa nje. Alright. Silista ndio huyu bado kila tamba tamba akaamua kuchungulia wenzetu upande wa pili. Akawa tabia mbaya Silista. Acha nichungulie basi. Kumbe naye jamaa wetu bado akupanda pale pande ndani na manzo wetu. Manzo anampenda sana, anampea busu. Silista akachungulia. Kai. Hai. Ukuja unaambia manzo wetu bado, mimi nakupenda, mimi sikuchezei. Utakuwa bibi yangu na mimi nitakuwa bwana yako na tutaandaa harusi kubwa. Ungependa hiyo? Ndio. Lakini Silista akachungulia akaona uwe, hata kama ndio chokopai. Hata kama ndio chokopai, lakini hata mimi nitafute demu. Hata mimi nitafute tu kademu, at least nitafute kademu. Ai, nitafute kademu hata mimi. Sitawezeka hivi. Hey, mimi sitaka kama jamaa wetu sikiza, mimi nakupenda sana. Na kama wewe ndio mwanaume na wewe ndio roho yangu nayopenda. Guy, Sina akadai list. Mimi roho yangu ni chakula. Mimi naendelea kukula nishibe. Haya, mimi demu yangu atakuwa ni chakula. He, mimi nitakula chakula hadi nishibe. Iko nini? He, he, watu wako mbele sana. Vile jina aliomba, katika jina lako ninakuomba na kuabudu. Amina. Kufungua macho, water monster iko. Haya. Water monster kumbe mtazamaji kilishachomoka. Na vile alikuwa anamuomba. Guy, sio wewe ni Mungu kuna nguvu. Mungu ambaye anapotea. Mungu ambaye kuna nguvu. Kumbe alimuona. Ukileta nyenyenye kula kichwa. Kai Mungu, nimekuwa nikikuomba. Kai kumbe umeamka tena. Hakika we ni Mungu. Haki nimekupiga magoti uweze kunisamea dhambi zangu. Hey, cheki maneno. Mungu nakuabudu, uniweze kunisamea dhambi zangu. Ukileta nyenyenye kula kichwa. Ni nani amekwambia mimi ni Mungu? Kwa sababu unasema ujinga, mimi nakupasua. Kwa hivyo mtazamaji akampasua. Cheki maneno, alimpasua. Cheki style kama hiyo. Mimi si Mungu, mimi ni water monster.
Yes. Na sasa water monster kadai sasa ni wakati wa kuangamiza wanakijiji wengi wote. Na makosa ni kama wanakijiji wamelala. Kwa hivyo water monster kikaanza kususi kichwa. Kikaanza kususi vichwa zao, cheki maneno. Kikaanza kwa kula kichwa. Silina akafika. We, matako, fuck you, nimekutusi. Nyenye nitakupiga vibaya. Maskini Silina chunga sana. Akapata moja akang'olewa macho. Kai. Aling'olewa macho. Woi, macho yangu. Nini ni mjinga. Iko. Lakini Silina kukamata kaanza kuyuma, lakini kinachunga kukuyuma, kinachukianga kuumwa. Akamdunga Sili East na kidole. Sili East maskini akadungwa. We chokopai Sili East. Lakini Sili East hata kama amedungwa akaanza kucheka. Hehe, wewe ni mjinga, wewe ni matako, wewe ni fala, wewe ni mjinga, nimekutusi, ulaniwe, hehe, nywe nywe nye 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 nye. Mimi nimekufa. Kalia hapo. Maskini Sili East kusha maneno. Na hakika ile water monster iliweza kuangamiza watu wengi, wanakijiji wengi mtazamaji. Cheki maneno, wanakijiji wengi waliweza kuangamizwa na hii water monster. Wakaanza kulia wapendwa wao. Wanakijiji waliobaki wakaanza kulilia wapendwa wao. Mwanzo waliweza basi kuangamizwa na hii water monster. Hakika wenzetu hawakuamini kitu na ambacho basi waliweza kutendeka, hadi spokesman hata hakuamini kwa maana eti village elder mwenyewe anapasuliwa namna hiyo. Village elder kumbuka alipasuliwa akaangamizwa, Sili East akauawa, best yake akina Big Strong waliweza kuangamizwa. Jamaa wetu hakuamini kama kina Glasses cheki maneno, Sili East, Sili East, Sili East ni kuisha maneno, aling'olewa macho. Cheki maneno mtazamaji, woye kutaendaje? Watu wengi wameangamizwa, ikawa ni uchungu, ikawa ni huzuni kwa wanakijiji, wakaanza kulilia wapendwa wao woye. Lakini wakadai sasa ilikuwa ni makosa wailete kwa kijiji ama nini, ama namna gani? Kwani ilikuwa ni makosa wailete kwa kijiji? Ikawa ni huzuni kwa watu wote. Sasa angalia bibi yangu ameuawa, angalia mtoto wangu ameuawa. Woe, fanyeni mambo woe wase, fanyeni mambo, uweni mnyama. Akaambia we spokesman, tupete ruhusa. Angalia wanakijiji wanalia, wanakijiji wanakulilia, we sasa ndio tunakuangalia, tupete ruhusa tuweze kuiua hii mnyama. Lakini hakika huyu spokesman akadai mimi ndio kiongozi wa kijiji leo na nimewapea ruhusa. Hakika hata mimi niko na uchungu. Hakika endeni, endeni mukiue. Mwanzo hii mnyama angalia vile imeua watu wengi, imeua mpaka village elder, imeua mpaka watu wengi. Hakika mimi nimeamua, endeni na tuende, tuendeni sisi sote tuweze kupigana, hatutakubali kukaa hivi tena, tuende tuweze kuiangamizwa. Nimekubali, Shuishenge, enda na kikosi chako mweze kuiangamiza hii mnyama. Hakika hasira, hasira, hasira ilitoka, na hakika vile jina kadai mimi nitaiua. He, endeni, na ninawaombea, ninawaombea. Jamaa wetu naye akaeka hasira, ukaua Sili East. Ai, umeongeza ni machungu. Kwa hivyo jamaa wetu alikuja kanyoa nywele huku akionyesha ishara tosha anaenda kwa vita. I don't care, either I kill or I get killed. Kwa hivyo jamaa wetu akanyoa nywele yake kama hiyo, akanyoa, akapunguza nywele yake. Wa, na sasa ni wakati wa vita. Jamaa wetu akachomoka, akadai mimi nina kuingojea na mbele. Huko mbele ninaenda kuingojea na sitaki kujua, sitaki kujua. Hakika hii mnyama nitaiua, naiua. Tumerudi round 2 ya kuangamiza hii mnyama. Wase, wekeni hasira yenu yote. Wa, mimi ndio kiongozi yenu. Babanga aliniambia mimi siku moja nitakuja kuokoa kijiji, siku moja nitakuwa kuwa hero, na sasa imefika wakati. Naye spokesman akafika pale na wanakijiji wanaume wengine waliohapa hakika wataweza kuwa hii mnyama, wakabeba marungu, majembe, maspade, mapanga, mikuki, wote wakidai hii mnyama lazima tuiue. Wanaume wenye nguvu wakajoin na mikuki na mishale pale migongoni. Asante sana. Huku akadai ni wakati wa kuangamiza hii mnyama. Aridade. Yatafurahia sana, akaona bas ni kuiangamiza. We, asante sana na kijiji, nyi fanyeni hivi, muombe Mungu. Bas, jamaa naye ni Kemoda alienda hadi upande wa mbele kuingoja. Cheki.
Alienda hadi huko mbele kuingoja. Asante sana. Alright, lakini akacheka kona water monster ikuji. Kwa hivyo akaamua kuruka ndani ya maji. Cheki maneno. Aliamua kuruka ndani ya maji kuenda kuiita. Akaona wewe na kukujia hadi kwako. Ninakuja hata unakujanga kwetu. Mimi nakuja hadi kwako. Na akaruka ndani ya maji maneno. Akaja mimi si muoga, akaruka ndani ya maji. Kai, Shuisheng. Haya, akaruka kuitafuta water monster. Cheki maneno. Hapa ndani ya maji anamtaka water monster. Cheki maneno. Jamaa wetu anamtaka water monster, lakini alikisikia kiko upande wa nyuma. Akacheki akaona mili za watu na mifupa za watu na ambao waliweza kuangamizwa. Cheki, lakini water monster ndio yuko upande wa nyuma. Yes, yes. Karibu katika basement yangu. Mimi ni water monster, ukileta nyenye kula kichwa. Yes, lakini mtadai mimi sikuogopi hata kidogo. Nataka tupigane. Hii ni njia ya kumita mtazamaji. Hii ni njia ya pekee ya kumita hii water monster. Kwa hivyo twende kazi, tupigane sasa. Unajifanya wewe ni mnoma. Twende vita. Koja, wakaanzana. Lakini hata alipigwa teke. Kupigwa teke akarushwa upande wa juu. Cheki maneno. Akapigwa teke style kama hiyo. Akatokea upande wa juu. Wenzetu akajua basi water monster ndio hiyo. Kisha wakaanza kuvuruta ile mat. Wakaanza kuvuruta ile mat na water monster ikaanza kufuata bash. Wakajua sasa ni wakati wa kupambana na hii water monster maridadi. Wasee tayarishini mashila sasa. Jamaa akavuruta upande wa reverse. Asante sana. Rusha na ile mat hadi upande wa nyuma style kama hiyo, kisha water monster inaruka, inaruka ruka, lakini this time round wamekasirika wenzetu. Jamaa tukifika upande wa pili sasa ni kitanzi sasa. Cheki maneno, ni kitanzi ndugu brother wapenzi watazamaji. Wasee tupigane mikuki mishale na kina zinamis kinajua kung fu piga huyo rusha huyo maskini. Wenzetu wakaanza kupigwa wala la, wenzetu wakaanza kuundwa vilivyo kama hapo ndani ya maji maskini. Nini sasa kage mshale woi, chungeni sana maskini akina glasses wakamis kubisa haribu ile bidhaa maskini pata big strong. Kai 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 kai, hata kama ni big strong lakini leo nimesikia uchungu. Kai, naye chukua mbao, chukua kuni kubwa, lakini wakarushwa ndani ya maji. Mwanzo kwenda kurukiwa, lakini akaondolewa pale na jamaa. Check maneno, asante pigwa madondi na kugoragora, lakini jamaa akarusha mikuki pale, lakini ana miss. Kuja hapa, pata moja. Aish, jamaa chunga sana Shaishen. Shaishen chunga. Maskini. Bado bado bado. Mimi mkali sana maskini jamaa wetu. Kongeshwa kwa ukuta. Maskini Shusheng. Yes, yes. Wachilia kichwa yangu wewe. Wachilia kichwa yangu maskini Shusheng chunga. Tena akawekelewa ingine. Wachilia kichwa yangu nani? Wachilia kichwa, sitakubali ningoe kichwa. Sitakubali uweze kuningoa kichwa maskini Shusheng. Akaanza kuvuja damu, lakini akakamatwa pale na Big Strong na manzi wetu wakakamata, wakadai sasa wewe tunakuangusha chini. Asante sana. Wewe kuja idunge. Jamaa akaanza kuidunga, akaanza kukidunga. Dunga, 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 akakidunga, akakidunga, lakini mtu mmoja kina kichunga. Ayaya, mnadunga nani? Mnadunga nani? Maskini woi Big Strong. Manze tunaika eko moja. Kamanze chunga sana. Leta kisu hapa. Pata moja mdomo kangolewa meno. Kai, Shusheng maskini. Alingolewa meno. Cheki maneno. Watafanyaje? We Shusheng, amka. Amka bana, amka. Kumbuka uliniahidi utaua hii mnyama. Kumbuka uliniahidi utaua hii mnyama. Shusheng, amka. Yes, yes. Ukileta nyenyenye kula kichwa. Ndio, amka, amka ipige. Nyama zinatanga shida manze. Uliniahidi. Kikaanza kuja, lakini manze wetu alifunika jamaa na jamaa akaidunga mishale ya Chester. Asante sana, alidunga. Ai, nini? Bado sikangi uchungu. Bado nitamka tena. Yes. Bado. Nini? Yes, yes. Cheki maneno maskini, chungeni sana. Itabidi mchunge sana. Lakini pale Big Strong alikuja akakiamata kia nani, lakini Big Strong chunga mwanzo, Big Strong akaanza kudungwa visu, akaanza kudungwa dungwa huku na jamaa mwingine akatokea pale kumshikilia, kumsaidia jamaa wetu Big Strong, lakini akachomoa ile mishale akaanza kumdunga wenzetu maskini. Wenzetu wakaanza Kudunga huku jamaa wetu akitazama. Aish, maskini woe, wakadungwa huku wenzetu wakitazama. Maskini wakamalizwa. Lakini Glasses akatokea pale. Glasses, ai nini, hata mimi niko na nguvu. Lakini Glasses chunga, naye manzi akakuja na mbao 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 mbao, akakipiga moja na kile kimbao, lakini manzi akachapa kofi chake, wewe kwenda huko. Maskini manzi akaanguka pondo chini. Maskini manzi, jamaa akakasirika, unapiga manze wangu. Akaumwa kuumwa, kumbe anachukua kuumwa. Nini unauma nani? Kaa kando. Akadungwa maskini Glasses. Glasses kwisha maneno. Wewe ni mwana mbinguni na macho. Woi, naye pale Big Strong ng'ang'ana, Big Strong akapiga moja hadi akameza macho. Cheki, macho ikapotea kwa matumbo. Kai, macho imepotea kwa matumbo. Woi, maskini Glasses hapo masikipenda Big Strong. We bro, mimi kwisha maneno, mimi kwisha maneno. Maskini Glasses akiwa na Big Strong wote kwisha maneno. Jamaa wetu akuamini, mabeste wameenda. Aish, lakini unaye ng'ang'ana pale, lakini akakufa. Hata mimi nikufe tu. Kai, akakufa. Wa, ni ngumu sana. Cheki maneno. Yes. Sasa ni nyinyi wawili, ni kukufa nyinyi wawili. Walisalia wenzetu wawili, manzetu akiona jamaa wetu, hao ndio waliweza kusalia. Lakini akatarget manze hii water monster. Jamaa akaona hivyo, sitakubali. Sitakubali uweze kuangamiza manze wetu. Cheki maneno. Na kukoja wewe manze, lazima nikuue wewe. Lakini kana kukamata jamaa akakirukia, akashika haki ya nani? Wewe nikakuangamiza. Akakidunga visu, dunga visu, dunga dunga, dunga dunga. Na nikicheki niko na picha yetu The Water Monster, ikibishini kwenye kipindi cha kali sana Lala Salama. Akakidunga uka na kumbuka yoyote yaliweza kufanyika. Hakika Water Monster iliweza kwa watu wengi, ukaua babangu, mamangu, ukaua watu wengi, brother yake manzi wangu, akina Bacha, akina Big Strong, akina Sile East, ukaweza kudunga. Hakika yote na kijiji wote waliweza kuua na kudunga, dunga, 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 wa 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 wa, babangu aliweza kuangamiza kisha dungo ya macho. Macho, asante sana. Alidungwa macho. Hiyo ni ya babangu. Wa, akaanza kutingiza, cheki, tingiza, tingiza, sikia uchungu hata wewe. Na msemaji, mnyama yote ukidunga macho kitasikia uchungu. Sasa wacha akianza kusikia uchungu, cheki maneno. Kai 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 kai. Ai, umenifanya nini sasa wewe? Kai, nasikia uchungu. Kikaanza kusikia uchungu mtazamaji, kikaanza kusikia uchungu. Ai, lakini mtu akadai wewe na kuua. Wewe nikakata kichwa. Mwanzo yule ameshakuwa weak. Kukuwa weak, jamaa akakamata karuka na ndani ya maji, kuja hapa na mimi moja kwa moja hadi ndani ya maji. Kisha akaanza kuikatakata. Kuikatakata akiwa ndani ya maji. Huku mwanzo anadai wewe, shusheng chungo si wawe. Cheki maneno. Mwanzo yote anaingia ndani ya maji wanga anatokea akiwa amekufa. Lakini Shusheng alikamata akakikata kichwa hakika. Alikikata kichwa hakika, ndiyo kichwa yake. Kai, Shusheng amekufa. Lakini sasa Shusheng amekufa, ni yeye ameing'oa kichwa maridadi. Aliweza kuing'oa kichwa hakika. Ndiyo kichwa yake Water Monster. Wasee, nimeiua Water Monster. Shusheng the hero. Shusheng the hero. Hakika amemaliza revenge. Na wanakijiji wote walitokea pale upande pili pale. Hakika waliweza kufurahia mwanzo Shusheng is a mission accomplished. Mwanzo alifanya kazi nzuri. Ingawaje wenzake waliweza kuangamizwa, ingawaje wenzake waliweza kuangamizwa, lakini kitu muhimu ni kwamba Nakoeti hii mnyama iangamizwa. Na finally aliweza kuikata kichwa. Asante sana. Aliweza kuiua na kabakia wawili, yeye akiwa na manzo wetu. Na vile na aliweza kumwahidi manzo wetu, alimwahidi kwamba Nakoeti akimaliza mission atamuua manzo wetu, na ameweza kumaliza. Na kitika na kina Sili East, spirit ya kina Sili East, akina Samshu wote, akina Big Strong, anaona kispirit. Cheki maneno. Akina Glasses wako upande pili pale, anaona kispirit kali. Cheki maneno, spirit yao. Dakika walifurahia kispirit. Cheki maneno. Silis anacheka, hey bro, it's a nice job. Na mpaka anaona akina Kasim na Bacha wote anawaona pale walikuwa upande wa pili. Na vile vile kuna babake, babake ndio yule mwenye kofia pale, babake akimsamalia, babake alipromise, wewe siku moja utakuja kuitwa hapa the hero. Dakika akawa the hero. Na Na wish woi babangu tungekuwa tukifanya harusi na huyu manze wangu mrembo uweze kuwa kwa harusi yetu, lakini Yesu basi yamtaka chiki manze wetu akafanya wewe manze nakupenda sana, mpaka anajiona akiwa mdogo. Wakati alikuwa mdogo anajiona akiwa mdogo, huku anajiangalia pale akiwa midogo, kwa mtoto mdogo, ukasema we nikiwa mdogo nilikuwa poa na asante kwa revenge, niliwish nikiwa mdogo niweze kuwa, lakini nikakuwa mkubwa nikakiua. Basi mtazamaji, kwa hivyo basi is a mission accomplished. Na leo nikicheki nikiona picha letu Water Monster, dakika ni za mwisho mwisho. Asante sana kwa kuipenda picha letu Wakoma Studio DJ Niko. Asante sana, mushi salama salimini.